Kuu kabisa kuzuia watu wanatumia dawa hizi wasiwe wanakutana na watu wao ni nini?
Kwa nini umeuliza?
Eh?
Kwa nini umeuliza?
Maana tunakaa muda mrefu sie. Mm.
Na hutaki kwa muda mrefu.
Yaani, unajua maumbile.
Maumbile bwana.
Mm.
Hilo swali ulioniuliza
Mm.
hospitali unaenda kuchukua dawa umeshauliza?
Sijawahi kuuliza hiyo. Lakini wao wanaonekana kama
Mm.
upande wao kama halina shida sana, kwa sababu muda mwingine,
Mm?
sababu ukienda kule kwao wanakuuliza una mwenzako, yeye mwenzako vipi, mzima?
Mm.
Eh, mzima. Kwa hiyo mlete basi kwenye hapa anatumia dawa sijui labda dawa kinga, nitaambia atakuja. Kwa sasa hivi mnaishi vipi? Kazi hiyo nakupeni mipira, tumia mipira aidha.
Mm.
Maanake sasa kama hakupa mipira maanake hakuzuii ukafanya. Ha?
Mm. Sasa kuuliza mimi tena.
Ha?
Mimi mtu unajua binadamu
Mm.
sio wewe tu, hata mitume
Mm.
ukisoma history
Mm.
kuna maswala yalikuwa hayaingii kichwani kwao. Unaona kabisa hili swala haliwezekani. Wanahoji swala la Musa.
Mm.
Musa alikuwa anahoji sana. Watu wakasema wao mtu mfupi, mtu akiwa na kigugumizi anakuwa mkorofi. Lakini
Mm.
kuhoji ni hatua moja nzuri, lakini vile vile sio hatua nzuri. Kwa hiyo kuna namna. Lakini kwa sababu umeniuliza mimi nashauri kabisa.
Mm. Mm.
Tena namshangaa mtu ambaye anatumia dawa alafu anakutana na mtu.
Mm.
Namshangaa.
Mm.
Kwa sababu ni hivi,
Mm.
ni tatizo la Watanzania. Unajua walivyo Watanzania tofauti na Wakenya, tofauti na watu wa Uganda.
Mm.
Yaani mtu aliosoma Mtanzania na Mkenya kuna tofauti tu kubwa, na Mganda na watu wengine kuna tofauti.
Mm. Mm.
Kama umefanya research ya kutembea ukaona Tanzania walivyo, wanavyoishi, wanavyofanya kazi zao, ni tofauti sana.
Mm.
Alafu
Mm.
neno lolote ambalo si la kweli
Mm.
huwa mwisho wake unakuwa mbaya,
Ni kweli.
kwa mbaya. Halo, halo, haya, unaona,
Mm.
unaona wewe una miezi mingapi? Umesema mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, mwezi wa kwanza, miezi mitano hiyo,
Mm. Mm.
mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, miezi mingapi hiyo?
Tisa.
9. Sasa kama miezi 9 uli ARV na virus wameshuka mpaka kutoka kwenye 1000 mpaka wakashuka 50.
Mm.
Sasa kati ya mambo mawili tuamini lipi? Tuamini ni ukweli, tuamini ni uongo? Au kuna upande wa pili unakusaidia, au ule ule upande ulioacha kuna dawa zile? Sasa ni kujibu kwa maana hii,
Mm.
HIV au virusi,
Mm.
labda jana au leo, lakini tokea uanze ugonjwa kuingia duniani hadi leo,
Mm. Mm.
kuna vitu viwili zingatia sana.
Mm.
Kwa mfano, hii karatasi yangu si unaiona?
Mm.
Si unaona ina maandishi?
Mm. Mm.
Si unaweza ukaitoa kopi,
Eh, ndio,
na unaweza ukatoa kopi ya pili, unaweza ukatoa kopi ya tatu, mpaka kopi ya nne.
ndio, ndio.
Ile kopi ya nne itafanana na kopi ya kwanza.
Sahihi.
Kwa nini?
Sasa uhalisia ushaondoka, ushapungua nini?
Sasa damu, na ndio maana hakuna mashine ita clear mdudu wa virus ni yule, huwezi kumpata.
Mm.
Mashine zote zinazotengenezwa duniani zinatoa ishara, kwa sababu damu ina kawaida ya kukopi.
Mm.
Sasa ni sawasawa na kujivua gamba. Lile gamba la kwanza ni tofauti na gamba la pili. Sasa ile kopi ya kwanza ukiitoa, sawa, ukiweka ya pili, kuitoa kwake inakuwa ngumu kupata ule uasilia.
Mm. Ni kweli.
Sio kama unanielewa.
Mm.
Sasa kama umeambukizwa, kwa maana umekopi mashambulizi au umekopi kitu kutoka sehemu A kuja kwako, utakuwa na mizigo hii miwili, mzigo wa kwanza na mzigo wa pili.
Mm. Ndio.
Sasa kuuvua mzigo wa kwanza na kuuvua mzigo wa pili,
Mm.
ndugu yangu, itakuhangaisha sana. Yaani itafikia sehemu
Mm.
hata useme cells, unajua bwana, sisi tusienda shule na tunadanganywa sana. Utaambiwa zile cells, wale virus wako ndani ya cells ndio wana. Hapana.
Mm.
Hapana. Damu haiwezi kajivua gamba mara mbili mara tatu, na ndio maana wao wanakuambia epuka second line. Maana ushapata aina ya pili kwenye second line ikikwama hawana dawa. Na sio kama hawana dawa, ni lugha tu. Wewe unapokula ARV, na ndio sera na ndio aliyotengeneza Brigadier Pogo. Unapokula wewe ARV, mfano rahisi ni gari. Gari yangu sina matairi manne.
Mm.
Kama naenda Ubungo au Manzese nipate pancha, itanilazimu nitoe gari tairi lilopata pancha, niweke tairi nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitakuwa natembelea spare Ile tai la kwanza litakuwa mpaka likazibwe ndio litumike tena.
Mm. Mm.
Sasa hii spare ndio mfano mzuri wa ARV. Kinga zako zikishavurugika au mfumo wa mwili wako unakwenda sivyo, kwa maana mwili umesha kopi aina nyingine. Kwa sasa wazungu wakaona hata cha kufanya hapa nini, tuweke kinga mbadala. Kwa mtu anayekula ARV alioenda shule hawezi kula ARV. Maana kuna kusoma na kuelewa. Yaani umekaa sasa umeelewa akili yako timamu, huwezi kula ARV. Kwa nini huwezi kula ARV? Huwezi kula ARV kwa sababu kwanza, hii kinga yako ya asili utakuwa umeifuta kwenye mfumo wako. Utakuwa na kinga ambayo sio ya asili ambayo unadumu nayo. Hii kinga ni mzigo ambao hautoelewana sana na ule mfumo wako wa asili. Haitokuwa connect moja kwa moja, inakuja kuwa kama juu mbadala. Sawa? Sasa ita survive kwa muda. Kunafikia wakati inakataana sasa. Ina maana kwa sababu yenyewe haizaliki, inajaliana. Sawa? Ndio linakuja leo liloambiwa bwana virus wanashuka. Hawezi kushuka. Itaonekana ni chemical tupu. Unapoweka kwenye kompyuta pale unaweza kupata ile ishara labda 40, 50. Sasa kama hujui kuisoma, aidha mdanganye mgonjwa au mwambie bwana hakuna tunachokiona. Kumdanganya mgonjwa ndo kama hiyo. Haiwezekani usile ARV ukaa salama kwa muda wa miezi 3, haiwezekani. Kwa sababu mwili wako unakuwa umeshaua ile kinga ya asili ya kwanza na umekuwa huna kinga. Kwa lazima ugonjwa wote utakupata lazima ukushambulie na ushinde, kwa sababu hakuna defense katika mwili. Sasa mimi namwambia mtu bwana, ni mapenzi yake, maana kila mtu Mungu ampa akili yake. Ukishakuwa na HIV jitahidi sana, bado una nafasi ya kuondoa, usipokee nyingine. Ukipokea nyingine utakuwa na mizigo hii miwili. Utasurvive kwa muda tu, utajidanganya, hata ufuate wakuletee zile za Ulaya, utajidanganya kwa muda. Alafu kwa muda itashindwa kufanya kazi. Kwa utaanguka ghafla, moyo, nini, utakwenda zako. Kwa sababu damu haitaki kuwa na mzigo wowote. Hata sukari, kitu kikiingia kwenye damu zaidi ya kutoka 0.5 kuendelea, mwili lazima ubadilike. Sasa kwa nini ujiongezee matatizo? Kwa nini usitafute namna ya kumaliza hili tatizo? Sasa kwa kuwa mfumo uko katika mfumo fulani wa kimikakati, lazima tukwambie bwana, huyu mtu atafakaa vipi bila kuwa na mahusiano? Hebu tutengeneze kondom. Lazima tuzalishe kondom. Lazima tuzalishe mafuta. Kwa tunapanua business. Ndio maana ugonjwa ukitaka kuua hasa watafanya chini juu, kwa kikushindwa mwisho atakubambikia tu kesi. Ndio maana hata mimi walivyoniita hapa basi tunalaumiwa kwa nini hatukushughulikii. Kwa sababu wakishaona una hatari, kwa sababu watu wengi wakipata nafuu kwako, viral load machine watopata wateja. Na hichi ni kiwanda kingine kina makubaliano, ndio maana kinazalisha mashine ya CD4, hizi tester, ndio maana kila mtu anatengeneza hii mashine. Sasa tunaona vipimo vyako, nimefanya hivi makusudi. Unaona damu yako inajigawa. Na ndio maana katika vipimo vyote hivi ukitizama, upige picha, majibu yake hayafanani. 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 Sasa uendelea kutumia ile dawa ndimu, mimi nipate nafasi nzuri ya kutulia. Kuna kitu naweza nikafanya tukamaliza hii biashara. Ndio maana nataka kupata uasilia wa damu katika vipimo vinne, vitatoa majibu sehemu au itatoa tofauti. Kwa dakika 15 nimerekodi imetoa tofauti. Sasa hilo la swala la bibie Ni la kwako, lakini ukumbuke dawa ni hela.
Ni kweli.
Dawa ni hela. Kuna mama mmoja nimemsaidia figo, kapunguziwa, kaambiwa atoe 70,000, na kwa sababu ni mteja akishatumia milioni 30. Sasa ndo kapelekwa kwenye upunguzo, akaambiwa basi utatoa 70,000 kwa siku, na maana kwa mwezi utaigawanya 3 mara 4, sio mara 4, maana 3 ni mara 4, maana wiki ya kwanza 3, wiki ya pili 3, wiki ya tatu 3, wiki ya nne 3, kwa utapiga 70 mara hizo. Sasa utaona chukue bibi yetu tupeane mahaba ya kizungu au nipiganie afya yangu. Kwa jibu unalo wewe mwenyewe. Lakini mimi namshauri mtu, namshangaa kama kwa sababu hajui, lakini kama anajua. Katari pale waliniuliza wale wanasayansi, wananiambia Msigwa, kwa nini hutaki kondomu? Kaambia nawashangaa, ukiweka maji kwenye glasi, haya maji ya baridi yanayotoka hapa yanakuwa yametoka wapi? Hebu kaweke maji kwenye glasi, alafu yale maji yanayofanya yanakuwa yametoka wapi? Na glasi haina crack. Sasa kama unaamini kondom ni jambo zuri, unatumia kama unaamini, lakini kama uamini ndio hivyo. Siku hizi wanaozeshana, nikwambia bwana, watu wagonjwa muoane, muendelee kunywa dawa vizuri. Haya, kila la heri.